Hivyo hivyo.
Unafanyaje?
Napenda umbea. Sikiliza rafiki yangu, unaona mimi kuna wakati mmoja nilipatana na mwanaume akanipeleka kwao nikiwa Kenya. Siku yenye niambia ananipeleka kwao, nilienda nikaeka zile kucha ndefu ili mama mko usiniambie hata nioshe kikombe. Yaani
Ah, ehe.
nakwambia ukweli wa Mungu,
Ukufanya chochote.
kwa mama mkwe nilienda na kucha ndefu, kope na miwani mieusi na kiatu ya juu.
Ikawaje hapo?
Mama mkwe mimi mpaka nakitaka kitu namwambia mwanaume nenda ukachukue. Yaani mimi siwezi, yaani mimi afu mimi si pretender. Mimi ni mtu mkweli, hata nikipata mwanaume namwambianga mimi nalewa, alafu siwezi kukufanyia chochote, hata kukupanguzia kiatu labda wewe unipanguzie. Mimi siwezi. Yaani mimi sina roho ya kubembeleza. Hata mamangu ananiambianga mwanamke akai hivi, mimi namwambia mama, we tunza ndoa, we unataka ndoa, mimi mamangu sitaki. Yaani mimi nachokipenda duniani Mungu anajua ni kusafiri safiri, kula vizuri na kunywa vizuri na kulala vizuri basi.
Ah. Bwana mpenzi mtazamaji, leo nimekutana na kitu kizito kweli kweli. Unataka useme mama wazima?
Mi mama, wazazi wangu wako tena wazuri, handsome na beautiful. My mom, she's very beautiful. My dad small and handsome.
Anachofanya mama kwa baba vipi, hujakichukua hata kimoja?
We mama anapenda mume wake. Anampenda, wanapendana. Wanavaanga nguo za kufanana, wanafanya hivi. Mimi wazazi wangu wanapendana.
Sasa kwa nini hujachukua hata kimoja ambacho utatamani sana, labda itatokea siku moja, labda ukiolewa umfanyie mmeo?
Yaani wewe kuna kitu moja mimi nataka unipate kwa akili yangu na Mungu shahidi anasikia akiwa juu mbinguni. Mimi sina mawazo ya kuwa mke wa mtu. Mimi kufikiria kuolewa, Mungu akinipa uzima vizuri nikifika miaka 50 basi nitahitaji mume.
Unahitaji mume.
Ila kwa saa hii ndugu yangu, ai uongo. Wewe maisha
Kwa hiyo miaka hiyo, miaka 50 ukitaka kupata mume ni kwamba utafanya zile kazi ambazo zinatakiwa kufanya kama mke.
sifanyi kwa sababu mimi natafuta. Mwarabu anakuambia nipe pesa, nipe kazi nikupe pesa. Si umenielewa? Ni kama Mchina, unaenda unafanya kazi kwake anakupa pesa au unampa kazi. Sasa mimi afu tusipoajiri watu, kuna watu hawana hela, si ndio? Kama sasa hii sasa hapa naishi, wale watu wanafanya kazi hapa kwa hoteli, si ndio? Si wanapata mishahara kwa mwezi, lakini mteja kama mimi nikiwa pale akinifulia nimempa 20,000 zake, nimemsaidia mahali. Sasa mimi niking'ang'ana nikafanya atakula wapi? Umenielewa? Lazima tutoe
Kwa hiyo kuna kazi nyingine hutakiwi kufanya mwenyewe, inabidi wafanye watu wengine.
mimi ya. Yaani mimi tu ni aibu huwa naona, lakini hata ningeajiri mtu wa kuniosha ni aibu tu.
Wakukoge.
Wa kuniogesha. Pesa ina raha.
Bwana, inaonekana ukimiliki hela nyingi utakuwa unasumbua.
Mungu anajua. Hii. Unakuwa mpaka na mtu wa kukuosha. Hii mwanaume wa nini bana? Afu unajua nini? Ukiwa na mwanaume matatizo. Lakini ukiwa single girl, unaona kama sasa nikitoka hapa nafikiria niende wapi? Ni kurequest kwenda. Yaani una mtu wa kukuuliza chochote.
Hujawahi labda fikiria kwamba ipo siku na mimi kwa hiki ambacho nakifanya naona kama kitanipotezea muda, labda napoteza muda,
Kipi sasa?
ambacho unatamani sana kila siku wewe unataka kutoka, yani sehemu tofauti tofauti, ni kwamba hautakuja kujutia baadaye kwamba nimetumia muda mwingi sana pasipo kupata manufaa yote.
Unajua rafiki yangu, maisha lazima ujipange. Hata kama nazunguka, nina invest, yani naekeza. Mfano nina shamba langu nalima, si ndio? Ikifika msimu wa kulima, natuma pesa, mama yangu anasimamia, vitu zinaenda.
Unalima nini?
Kule kwetu si mahindi maharagwe. Unaona, so yani ukiinvest umepata pesa yako, umenunua ng'ombe zako, umepata pesa yako, unajenga hata kama ni kule, si lazima ujenge huku mjini sana, unajenga hata kama ni huko kwenu. Si kuna wale watu wanapangisha tule tunyumba twa kijijini. So unajua hata kijijini kuna maskini wanapanga. So ukiweka investment yako, maisha yako inakuwa vizuri. Tatizo ni ule mtu anakula raha alafu haweki investment. Ya unanunua pikipiki yako, unanunua gari yako, zinafanya tu kazi, wewe unaendelea kuzunguka.
Okay, hapo sasa nimekusoma ndugu yangu Kutu Mkenya. Una future fulani hivi ambayo watu wengi wanatamani sana kuifanya. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia mashabiki wa Kutu, mashabiki wa familia ya Mzee Kicheche.
Kwanza nitaambia mashabiki wangu, nendeni pale YouTube, andika Kutu Mkenya, utapata kazi zangu, usubscribe, ucomment na ulike. Jamani, sasa nawaletea kitu moto. Na pia mashabiki wa Kicheche, endeleeni kuangalia Kicheche Comment, familia ya mzee Kicheche.
Potezea muda, labda napoteza muda
Kipi sasa?
ambacho unatamani sana kila siku wewe unataka kutoka, yani sehemu tofauti tofauti, ni kwamba hautakuja kujutia baadaye kwamba nimetumia muda mwingi sana pasipo kupata manufaa yote.
Unajua rafiki yangu, maisha lazima ujipange. Hata kama nazunguka, nina invest, yani naekeza. Mfano nina shamba langu nalima, si ndio? Ikifika msimu wa kulima, natuma pesa, mama yangu anasimamia, vitu zinaenda.
Unalima nini?
Kule kwetu si mahindi, maharagwe. Unaona, so yani ukiinvest umepata pesa yako, umenunua ng'ombe zako, umepata pesa yako, unajenga hata kama ni kule, si lazima ujenge huku mjini sana, unajenga hata kama ni huko kwenu. Si kuna wale watu wanapangisha tule tunyumba twa kijijini. So unajua hata kijijini kuna maskini wanapanga. So ukiweka investment yako, maisha yako inakuwa vizuri. Tatizo ni ule mtu anakula raha alafu haweki investment. Ya unanunua pikipiki yako, unanunua gari yako, zinafanya tu kazi, wewe unaendelea kuzunguka.
Okay, hapo sasa nimekusoma ndugu yangu Kutu Mkenya. Una future fulani hivi ambayo watu wengi wanatamani sana kuifanya. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia mashabiki wa Kutu, mashabiki wa familia ya Mzee Kicheche.
Kwanza nitaambia mashabiki wangu, nendeni pale YouTube, andika Kutu Mkenya, utapata kazi zangu, usubscribe, ucomment na ulike. Jamani, sasa nawaletea kitu moto. Na pia mashabiki wa Kicheche, endeleeni kuangalia Kicheche Comment, familia ya mzee Kicheche kali sana, yani ni kali kwa kweli, ni kali na mahali imefikia ni kali. What?
Familia ya Mzee Kicheche ina msomi mmoja tu.
Familia ya mzee Kicheche ina msomi mmoja jamani, naye kusoma bila hela kazi, hiyo ni kitu ya kwanza. So ina msomi
Mathematics. Yaani mathematics.
Yeah, so kila kitu anafanya hesabu. Jamani, endeleeni kutusupport, tunajua nyinyi ndio watu wetu wa nguvu. Ukienda pale YouTube ukisubscribe account yangu Kutu Mkenya, hata usiponipa pesa umenisupport. Alafu na mimi nang'ang'ana kuwekea vitu vizuri. Na Watanzania, asanteni sana kwa support yenu. Asanteni sana kwa kuwa mashabiki wengi mimi nao pia ni Watanzania. Ya, asanteni sana Watanzania. Wakenya bado nipo. Kuna Wakenya pale wanalalamika, wananiambia rudi kwenu, rudi kwenu. Kwenu pia kuna makomedian ufanyi nao kazi. Mimi kama Ibrahim. Enda nchi ya mbali ukabarikiwe huko. Ya, so mimi ndivyo hivyo.
Huwezi kubarikiwa nyumbani.
Nyumbani changamoto, watu hawakuoni una zamani, lakini ukitembea tembea angalau. Yeah.
Bwana, tulikuwa na Kutu Mkenya, mchekeshaji, msanii, vyote vile ambavyo tutakuwa tunatamani sana kumuita ni kwamba anafanya kazi nyingi sana, mfanya biashara Kenya huko wanamfahamu, au sio bwana?